Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Tanganyika TV moja kwa moja kutoka Kivu Kusini, tarafani Fizi, moja ya tarafa za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kuna shuhudiwa vita vya M23 dhidi ya jeshi la taifa FARDC jimboni Kivu ya Kaskazini, ambayo ilisababisha kifo cha jemedari wa kijeshi Bwana Gavana Chirimwami Peter aliyepigwa risasi na kujeruhiwa vibaya katika shamba la vita mjini Sake. Kwa majeruhi hayo yalimfanya asafirishwe mpaka mjini Kinshasa kwa ajili ya matibabu zaidi, jambo ambalo liligonga mwamba. Jambo hilo lilimfanya pia Rais Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo kuitisha kikao cha dharura kwa ajili ya usalama jimboni Kivu ya Kaskazini na kuamua ya kwamba lazima mji wa Goma uwe salama na maeneo yote yaliyodhibitiwa na waasi wa M23 yapokonywe, jambo ambalo pia wanajeshi wa M23 wakitamani kuuteka mji wa Goma na kusababisha kutangaza jamhuri yao ambayo wanahitaji wenyewe. Sasa wafanya siasa wanazungumzia mengi kuhusiana na jambo hilo. Endelea pamoja na Tanganyika TV mjini Bukavu na Goma, kwa pamoja tukupashe, tutakuwepo ili unufaike vya kutosha. Asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.